Baada ya kuchagua watu watano, sasa hawa watu watano tunawapeleka kwenye kamati kuu. Tukiwapeleka kwenye kamati kuu, kamati kuu inajadili tena katika masuala yale yale ya ngazi ya kutafuta mtu ambaye ni mzuri, mwenye hikma, zile sifa zote 12, mwenye kupenda demokrasia, mwenye kuaminika, mwenye kupenda mapinduzi na tunu zetu. Huyu atachagua sasa, atachagua watu watatu, watapeleka kwenye halmashauri kuu. Sasa kwenye halmashauri kuu kwa upande wa Zanzibar, pale anachaguliwa mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar kwenye sifa ya kuwa rais. Tukisha hapo tumemaliza kitu, lakini tunakwenda tena katika mkutano mkuu kwa kwenda kuthibitisha tu, ni kama kujulishwa kwamba huyu ndo mgombea wa Zanzibar, anapata baraka za wajumbe wote wa kamati kuu. Tunakuja kuanza mchaka mchaka mwingine. Lakini tukimaliza hilo tunakuja katika ngo ya pili sasa. Ngo ya pili ya kuanza kuchukua fomu kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tena tutarejea awamu zile zile. Kitu ambacho mimi nakisifu sana kwa viongozi wetu, ukomavu. Walikuwa wakomavu sana, hawakubeba watu, hawakutembea na wagombea mfukoni. Tumezungumza kanuni, tumezungumza sifa, tumezungumza miongozo na katiba na kanuni zetu zinavyokwenda. Kwa kweli tumekwenda vizuri sana. Na leo kama unavyoona hapa walipo, wana furaha, wamesheka. Kitu kikubwa ambacho kingine kimesisitizwa ndani ni kuwa katika siri. Sababu haya mambo yote haya yanakwenda kutokana na siri. Ukiacha kutoa siri, kuanza kutangaza, tutaanza kutengeneza makundi. Lakini vile vile kwa Chama cha Mapinduzi, sio kwamba wewe ulikuwa ndani ya watano ukafikiri wa 15 achukuliwe. Ikigundulika chochote hapa katikati, anaweza kuchukuliwa 12, wa 13, wa 14, 15, wewe watano ukaachwa. Hiyo ndio sifa ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tukasema tuna enzi siri zetu, twende vizuri. Na kwa mwelekeo huu kwa kweli upinzani Zanzibar unapotea kabisa kabisa.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa maana ya kilichoendelea, wana CCM wa Zanzibar walifanya vikao kwa kuwakilishwa na wawakilishi wao kuwapata watano ambao wataenda kuchujwa.
Ndio. Ndio. Ndio na wajumbe wao.
Labda wana CCM wa Zanzibar wana haki labda ya kujua angalau kidogo kwamba labda kama tunaweza angalau kusikia harufu harufu ya nani na nani wameweza kusogea.
Mwana CCM wa Zanzibar hawezi wala haulizi swala hilo. Alikuwa sio mwana CCM, atataka kujua alikuwa nani, wamekwenda nani, walikuwa wale wale ambao wamekuja kuomba ridhaa na tukawapa fomu. Watano miongoni mwao ndio tuliowatoa kuwapeleka kwenye kamati kuu, na watatu watakwenda kwenye kamati maalum. Lakini hakuna hata mwana CCM mmoja atakayekuuliza hizo, kwa sababu mwana CCM halisa amepita katika darasa la itikadi na anajua kanuni zetu zinasema nini. Kanuni zetu zinakataa kabisa, kwa sababu huu ni mchakato wa ndani. Kama mtapeleleza vizuri, tangu wachukue fomu mpaka leo tunakwenda kwenye mchakato, na mpaka sasa hivi tutakwenda mpaka Dodoma kwenye kamati kuu na halmashauri kuu. Hamna kipeperushi mlichokiona, hamna mtu aliyokuwa na fulana fulani kakaa na wala kuwasikia wao wanajinadi au kujilabu. Sasa hii ndio sifa ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nikwambie tu, katika watano hawa lazima mmoja atakuwa rais. Lakini husikii popote wao kujizungumza wala kujisema. Ni nidhamu ya juu, hali ya juu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nawapongeza sana.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ikiacha ombwe namna hii, labda ikitokea tunaanza sasa kusikia minong'ono huku mtaani, wakati mwingine jamii inaweza kwenda na ile minong'ono kwamba labda inawezekana.
Narejea tena, kila mtu ana haki ya kuongea. Lakini msimamo huu ndio uliofanya mpaka leo kuwe kuna amani Zanzibar. Ingelikuwa sasa hivi kila mtu anavuta kwake, ingekuwa makundi 31 yameshajitokeza. Lakini sasa kwa sababu hawasemi na kanuni zinawabana, hakuna kundi. Na kwa kuwa hakuna kundi, ndio ile slogan yetu ya umoja ni ushindi inabakia. Na umoja ni ushindi maana yake kwamba tutakwenda kule na tukimaliza sasa hivi hawajuani. Lakini tukisha kumaliza wale watatu wa mwisho wale, tutawakusanya na wengine wote wapiane mikono, wanasema sasa hivi tunapigania Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu mgombea ni mmoja. Kwa hivyo napenda ufahamu tu na wananchi wafahamu kwamba mchakato unaoendelea sasa hivi ni mchakato wa ndani ya chama. Japo wanahabari wanakuja na kupongezeni sana. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kwa wanahabari kwa sababu karibu siku za wiki mbili mmekaa hapa mnatoa taarifa, hongereni sana. Hongereni sana kwa nyote kabisa. Lakini inabidi kwa vyovyote vile, kama ni wanahabari mnachukua taarifa kwa Chama cha Mapinduzi, miongozo ya Chama cha Mapinduzi yote lazima muifuate, na mmeifuata.
Wana CCM wameuliza kuna kanuni moja ambayo ilikuwa inasema, wanaweza je, imetumika? Kwa maana kwamba Mzanzibari mzawa aliyezaliwa Zanzibar, hii imetumika ikarudi kwenye sheria za ndani.
Kanuni sheria ya 1985 inasema wazi kabisa, ibara ya 3 3 2 inasema Kwanza watu walikuwa wanauliza, kwanza katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema tu kwamba awe mtu yote ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini vile vile ukitizama sasa katika sheria za Zanzibar zinasema katiba lazima awe Mzanzibari mzawa, amezaliwa Zanzibar. Na sio hiyo tu, hata ukitizama katiba ya Jamhuri amezaliwa Tanzania ipo. Sasa lakini kuna sifa nyingine ya Mzanzibari. Kwa hivyo aliyozaliwa Zanzibar na wale wengine walipata Uzanzibari kwa kurithi, kwa mke, kwa kununua, kwa kuandikwa, wale sio kama wanatolewa, lakini lazima awe Mzanzibari mzawa. Na sheria ipo, na katika kujadiliana kwetu humu tumekuta ambao walikuwa sio Wazanzibari waliozaliwa, lakini baba zao wamekuja, hapana, lakini wamekuja kwa kujia tangu mdogo. Kuna mtu akaja mikononi, lakini kuna wengine wamekuja kutokana na kujiandika, kwa kuandikishwa, wote wapo ndani. Hao tumewatoa, lakini hatukuwatoa kusema msiende na mchakato au hatukuwapa sifa mbaya. Wana sifa nzuri za kuwa viongozi, za kuthaminika ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kutokana na kaduri hawatoweza. Na hatuwezi kulazimisha, kwa sababu ukilazimisha, akija bahati yake ikawa nzuri, akaingia katika kwamba haya basi wewe nenda kawe rais, jambo ambalo halitaweza kutokezea, mwisho wake itakuwa nini? Atakuja kuwekwa pingamizi. Sasa hapo ni kwamba mpinzani unampa ushindi wa bure, kwa sababu atampa pingamizi, watakwenda mahakamani, watasema mtu fulani sio tunajua tarajisi yake labda ya sehemu fulani au sehemu fulani. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya masuala kama hayo katika jambo hili tete muhimu na lenye thamani.
Kwa mujibu wa kanuni zilivyo, wanasema kwamba inapotokezea kwamba watu wamepotoka kidogo au ama maamuzi yatakayofanyika kwenye kamati kuu, anaweza kuchukuliwa mtu wa 10 na ngapi kule akawekwa badala hawa watano ambao mliwapendekeza. Inawezekana hiyo?
Hiyo ndio sifa ya Chama cha Mapinduzi. Songea kama wamefuatilizia kwenda kule, mtu alipigwa kura alikuwa mtu wa kwanza kabisa kule, lakini baada ya kuchakata tena akachukua mtu wa tatu akawa mbunge. Hicho ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wote kaona hapa wako na tahadhari, kwa sababu hajijui hata mmoja nani atatokezea kuwa mheshimiwa. Hata mimi leo nimechakata tangu mwanzo, tangu anachukua fomu natoa, mimi nimeingia kwenye secretariat ndo mwenyekiti wao, nimeingia kwenye maadili ndo katibu, nimeingia kwenye kamati maalum ndo katibu, lakini sijui nani atakuwa rais. Kwa hivyo nabanwa na kanuni kwamba wale ambao wamepita hapa tuwachukue katika njia ya mkondo wa chama mpaka atakapopatikana. Akipatikana mimi ndo nitamtangaza kwa Zanzibar, na mimi ndo nitakayetoka naye Dodoma nikaja naye Zanzibar. Sasa hapo utakuja tena mara pili, hapo nakwambia sasa sisi tunakwenda na chuma hichi hapa.
Kwa wana CCM wategemee majina matano, moja litarudi hapa.
Kwa asilimia kubwa ni hiyo. Kama hakukutokezea masuala mengine yoyote, kwa asilimia kubwa sana ni hiyo. Katika matano yale mmoja anaweza kuwa mheshimiwa rais mtarajiwa.